Na mtazamaji wa Final TV, na tupo mtaani, nipo na shabiki wa Yanga hapa. Sadiki Urembo, mambo vipi mzee?
Bwana mzuka inakuwa full kabisa yani.
Kwema? Bana, msimu umeanza hivi. Na wiki iliyopita umepotoka kupoteza, timu yako imepoteza mchezo wa fainali dhidi ya Mtani tena. Hebu nipe tathmini yako, ulijisikiaje labda baada ya kupoteza na Mtani?
Kupoteza na Mtani inauma. Yaani kwanza inauma yani sababu la ufungwe na Ndanda, ufungwe na Mbeya City, ufungwe na EF, lakini sio ufungwe na Simba. Yaani kufungwa na Simba ni sawa sawa na pigo kubwa sana ndani ya nafsi yangu. Kiukweli iliniuma sana, lakini ndio mpira. Najua mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, sare na ushindi. Kwa hiyo tulifungwa, ni moja ya mchezo ambao ulitokea siku ya Mkwakwani.
Bana, Yanga mlijinasibu kwamba msimu ulioisha mlibeba treble, Ngao ya Jamii, kombe la FA la FA yani amina Azam Confederation Cup pamoja na ligi. Mkasema na msimu huu pia mtafanya hivyo hivyo, lakini mambo yameenda tofauti. Kwanza tu mmeshapoteza ngao. Unazungumziaje ama makombe mawili ambayo yamebaki, nikimaanisha Azam Confederation pamoja na ligi kuu?
Sisi kuchukua makombe ni asili yetu. Yaani unapozungumzia Yanga kuchukua makombe ni asili yenyewe ya Yanga. Kupoteza kombe moja la Ngao ya Jamii ni mchezo ambao upo. Sawa? Kwa hiyo Ngao ya Jamii tumepoteza, hatujapoteza ligi nzima. Ni mchezo ambao ulikuwa na mechi mbili umepoteza. Lakini tuna nafasi kubwa sana ya ligi. Sisi tuna roho mbaya sana katika ligi. Hamna sehemu tuna roho mbaya sana kama katika ligi. Yanga kwenda kujua Yanga na roho mbaya, mfuate kwenye ligi ndio utajua Yanga na roho mbaya kiasi gani.
Watani zenu wanasema wameanza kurudisha makombe yao, wameanza na Ngao ya Jamii, bado ligi na FA. We unazungumziaje ama mtazamo wako upoje?
Kama wakitumia marefa wanawatumia atachukua.
Unamaanisha nini?
Kama wakitumia marefa wanawatumia atachukua. Lakini kama ndiki inapigwa mtaa nini, inapigwa pale kwenye nini? Wewe umeona mpira wa jana, juzi wamecheza mpira. Yaani kama tunaangalia mpira ule wa nini, yani kama Yoso au watoto wa shule. Unajua mpira anaocheza Simba, yani sasa na mpira wa tamasha. Yaani ndio mpira wa tamasha sasa na mpira wa ligi. Sasa hebu fikiria umecheza ligi na mtu kama Mtibwa anakukazia namna ile. Watia mbili anachomoa mbili. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, anapata goli mbili. Yaani za Mungu nisaidie. So ule mpira ambao unaonekana kama kapita anaopiga Yanga. Unajua
Wewe usajili wa Mtani umeonaje? Wamecheza mechi ya ligi moja dhidi ya Mtibwa na kwenye Ngao ya Jamii wamecheza mechi mbili na wamekufunga vile vile. Unauzungumziaje usajili wa mtani wako?
katika mechi hii naweza nikazungumzia nyuma mechi sita nyuma na Mtani, Yanga hakuwahi kuongoza ball position. Yaani Yanga hakuwahi kuongoza ball position. Japokuwa Yanga anaweza kumfunga Mtani lakini hajawahi kuongoza ball position. Sisi tunaelewa mpaka hapo. Juzi Yanga kafungwa na Mtani ball position ya 53 kwa 47. Sisi tunaelewa mpaka hapo. Ikaja 57 kwa 43. Kwa maana nikisema vipi, usajili waliofanya nani Simba bado ni usajili ambao hauwezi kuwalipa. Unahitaji muunganiko mkubwa sana. Bado yani haujawa katika muunganiko ambao kusema Simba ile ambao ya msimu ulioisha ukaifananisha na msimu huu. Sio kweli. Huwezi kuniambia eti aanze yule Onana akamweka Mzamiru Yassin nje. Huo ni uchizi.
Wamefanya usajili, tumeona wamemrudisha Luis Miquissone ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa mwiba mchungu sana katika misimu iliyopita dhidi ya Yanga alivyokuwepo zamani, aliwasumbua sana. Wamemrudisha safari hii. Unamuonaje mchezaji huyu? Unadhani ataendeleza makali yake ama unaona ataleta kitu gani katika timu ya Simba?
Kaka, haya soma lede. Haya soma lede kwa sababu pengine mtu aje kurusha. Ushanielewa? Alafu zote mimi nawaambia watu upele hauishi kwa kujikuna. Yaani lazima utafutie dawa, ila upele hauwezi, yani ujikune tu upele uishe, haiwezekani. Huwezi kuniambia Luis Miquissone yule tunayemjua sisi anapekesha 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 anaingia naye anapiga mua kwenye kamba. Sio yule tunayemjua sisi. Luis Miquissone ana dribble mpira unajigonga gonga miguuni. Atafanya kazi kubwa sana. Atafanya kazi kubwa sana mbele ya yao yao haendi yule. Kuna mtu anaitwa yao yao. Yo, yani huyo haendi. Umeona siku alivyowafanya Chama kaenda nje, Onana kaenda nje, kaja na Boko kaenda nje. Yaani yule yao yao mmoja timu nzima ya Simba.
Kwa hiyo tukiseme kwa katika timu ya Simba katika usajili ambao wameufanya, ni usajili gani ambao wewe unasema huu kweli mtani hapa amepata mtu? Kweli huu usajili kidogo huu hapa mtani amepata mtu ambaye atakuja kusumbua ama atakuwa ameongeza kitu katika timu yake.
Kidogo. Sio atusumbue, huenda akasaidia Fabrice Ngoma, huenda akasaidia.
Huyo huyo kuna wenzenu wanasema kwamba Fabrice Ngoma ni sio mchezaji, ni majeruhi, kwamba hawezi kuongeza chochote katika timu ya Simba. Wewe mtazamo wako upoje?
Majeruhi ni sehemu ya mchezaji. Yaani majeruhi ni sehemu ya mchezaji. Lakini ukiangalia performance ya Fabrice Ngoma, mimi na kwa upande wangu mimi, lakini nazungumzia kwa Simba kidogo anaweza akawasaidia. Lakini si kuwasaidia vile ambavyo Simba wanatakiwa wa improve katika mashindano ya ligi. Unajua hii ligi ni ngumu sana sasa hivi. Ushanielewa? Watu wametia pesa katika timu zao. Unapochukua wachezaji wenye majina alafu hawakupi kile unachokihitaji, sio kweli. Leo hivi nikwambia Yanga anajivunia vitu vingi sana. Nimemchukua Yao Yao, unaona kitu kazi anayoifanya. Nimemchukua nani yule Nzengeli, si nani Nzengeli sijui, unaona balaa lake. Sawa bwana. Kuna msukudi wa Kudubela, unaona balaa lake. Kuna mtu pale tu yule Afizi Konkoni yule kaingia siku, unaona balaa lake. Yaani mpira mtu unaona tachi moja unaiona akishika mpira unaona. Mimi naweza kusema yani kwamba wanatakiwa wapate muunganiko mkubwa. Huenda pre-season yao haikuwaingia vizuri. Alafu je, zote nakwambia Uturuki kuna filamu sio mpira.
Ottoman Bey, wakina Osman.
Yaani kuna Otomani na nini? Yaani kukwambia Uturuki kwa kuanza filamu, wako vizuri bwana, lakini sio mpira. Huwezi kwenda kuweka kambi Uturuki, wanakufunza nini? Nenda Victown unaangalia kama uko Spain.
Tumeona mechi ya Simba dhidi ya Yanga katika ngao ya jamii finali, na ndo mchezo ambao wa mwisho mmecheza, si ndio? Umesema mwongozo kwa ball position ni kweli, mlipiga mpira mwingi lakini matokeo hayakuwa upande wenu. Muunganiko wa timu yako unauonaje kuanzia nyuma, katikati na mbele? Mmiliki mpira kwa kiasi kikubwa lakini matokeo hamkuweza kupata goli. Unadhani pengo la Mayele bado lipo?
Nikisema pengo la Mayele bado lipo, naweza nikasema ya bado lipo. Kwa sababu Mayele ni striker. Yaani nazungumzia katika ukanda wa Afrika Mashariki, huwezi ukiniambia striker namba 1 ni Mayele. Yaani striker namba 1 Afrika Mashariki na Kati ni Mayele. Huwezi kumtoa mtu yoyote yani ukaniambia striker hakuna kama Mayele. Bado tumecheza mechi ya kwanza ya pili, tuendelee kuwaamini. Tuendelee kuwaamini na imani kwa maana sio Mayele sio binadamu ambaye yeye anaweza kutumika miaka nenda miaka rudi. Yeye ni binadamu ambaye naye anakuja na anapotea. Kwa kile tulichoonyesha Mzize na mwenzake Musonda wanahitaji tu muunganiko mdogo. Ushaona bwana, mimi nina imani tutapata striker naye mzuri ambaye anaweza kaja aka improve Yanga.
Kesho mnakwenda kuanza mchakato wa mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Mechi za awali. Mnacheza dhidi ya Asas ya Djibouti. Huu mchezo unautazama vipi ikiwa inafahamika ama watu wanaitazama kama Asas ya Djibouti ni timu dhaifu? Wewe unauonaje huu mchezo wa kesho?
Katika mpira usimdharau mwenzio. Kwanza usimdharau mwenzio. Yanga alifungwa na EF. Yaani ukisema Yanga na EF quality yao ya mpira ilikuwa tofauti. Lakini mwisho wa siku akaja akafungwa na EF. Kwa katika mpira yote inaweza katokea. Lakini kwa kikosi changu ninachokiona timu kama Yanga kufungwa na wale ni sawa sawa na kujitukanisha wenyewe. Ngumu sana kufungwa na watoto wadogo kama wale.
Ngumu sana.
Ngumu sana. Sio kwa mpira ile analopiga Yanga. Yanga anapiga mpira ambalo hata mwenyewe unaangalia mpira unashika kinywa chako baridi unakaa unaangalia mpira.
Najua wewe sio mtabiri lakini unaona goli ngapi kesho?
Tatu.
Tatu.
Tatu, yani tatu clear zipo.
Na ukiachana na mchezo wa kesho, unaitazama wapi timu yako ya Yanga kwa usajili ambao umefanya na ukiangalia kwa mafanikio ambayo umepata msimu ulioisha, unaitazama wapi klabu yako katika mashindano haya ya Afrika?
Kwanza ninachofurahia sasa hivi hata wale wapinzani tunakutana nao wanaiogopa sana, wanaihofia Yanga. Yaani lazima kwanza uihofie Yanga sababu Yanga ile iliyofika finali mtu anauliza huyu kashinda ametoka finali klabu bingwa shirikisho huko. Sio mtu mdogo unajua. Wametoka watu na akili zao timamu. Mwarabu anaemea kucha nyumbani kwake. Mpaka mpira unaisha Mwarabu anasema hapa nakutana na Mbongo Titi Munda wa Kinyamantula. Yaani pila gwaride linapigwa pila lile lenyewe yani. Afe kipa afe beki. Ushaona bwana? Kwa hiyo Yanga mimi naona katika yani ni mbali sana msimu huu. Kuchukua ligi yani kama vile unavyoona kufa lazima. Yaani Yanga kuchukua ligi lazima kama unavyoona kufa. Yanga kuchukua EFA lazima kama unavyoona kufa. Yanga kuingia klabu bingwa kufika tena finali lazima kama unavyoona kufa.
Yanga anafika finali?
Lazima afike.
Viongozi wa Yanga wamesema wao target yao ni hatua ya makundi klabu bingwa. Wewe unasema Yanga inafika finali. Kwa kipi ambacho umekiona? Ikiwa viongozi wao wamesema target yao ni makundi, wewe kama shabiki unasema unaingia finali. Umeona nini?
Kiongozi yeye anaiongoza Yanga. Lakini anavyoiongoza Yanga tofauti na sisi tunavyofuatilia Yanga. Unajua hamna mtu anaumia kama shabiki kuliko kiongozi. Shabiki anaumia sana kuliko kiongozi.
Kuna viongozi wengine wamekaa wanalipwa na Yanga. Lakini shabiki halipwi na Yanga, anafanya kazi kwa kujitolea kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo shabiki anaumia sana kuliko kiongozi wa Yanga. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo sisi tuna mashabiki tunatoa matokeo ya mchezo. Tunatoa matokeo yaliokuwa thabiti. Sababu mimi na mganga wangu nyumbani, pengine uwe na mganga wake nyumbani, uwe na mganga wake nyumbani. Kwa maana tunafanya kazi ile yenyewe. Sio, unanielewa?
Kwa maana ushachungulia tuseme.
Mapema sana yani, mapema. Yani unajua mpira wa sasa hivi haujifichi babu. Yaani mpira linapigika na kazi lazima zifanyike.
Hem, tukurudishe nyuma. Sasa kama ulishachungulia mechi ya fainali vipi? Na ulichungulia ukaona mnapotea ama ilikuwaje?
Mechi ya finali ndio maana nikasema nakutana mtani, yaani nakutana Simba na Yanga, uendi kuangalia mpira. Yaani nakutana Simba na Yanga wanakuangalia mauzauza, sio mpira. Yaani atakayetokea kumfunga mwenzie ndio huyo huyo kambati.
Sasa umetoka kusema hapa na pira limepigwa pale asilimia 57 kwa 40, 50.
Pia unaweza ukapiga pira hata ball possession 92-8 na kuja kafungwa wewe. Simba na Yanga, hivyo kwa haina adabu. Yanga kipindi kile Yanga omba omba, Yanga hali tete. Simba iko on fire. Ball possession 60 na ngapi sijui kwa Yanga, Simba kafa mechi.
Kwa hiyo naambia so mpira so uwanjani.
Ah, Simba na Yanga.
Kwamba kuna mambo ya ziada.
Ah. Wanafanya masiala nini wewe? Simba na Yanga timu zingine ambazo timu kongwe unajua. Kwanza hazipendi kuaibishana. Hazipendi kuaibishana. Watu wanalala kuna wanalala huko katika nini zao. Watu wanakesha katika wewe wana masiala nini?
Eh bwana, huyo ni shabiki lialia, shabiki kindaki ndaki wa Yanga, anaitwa Sadiki Urembo. Tumeweza kupiga naye story, tumesikia maoni yake akizungumzia timu yake, akijinasibu, akijinadi kama tulivyomsikia. Hii ni Final TV. Usiache kulike, kushare na kucomment. Pia make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata zile update zote na habari zote za kimichezo, kijamii na kiburudani tutakazokuwa tukikuletea pale. Mimi naitwa DR7 Daudi Arakilo ndio jina la kwenye ID. Nyuma kamera yupo Khalidi Said. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.